Vyote vya kuchotea maji tuna vituo 11, vituo 9 tayari tumeshajenga, bado kituo kimoja ambacho ndio kimebaki. Malengo tuliojiwekea kufika Juni 30 kwamba maji hayo yanatoka katika vituo vyote 10 ambavyo vimeshajengwa, kwa maana kwamba hatutasubiri tenki. Tutafunga sola kule ambao naamini wiki inayoanza Jumatatu tutafunga sola. Hii tukishafunga sola sasa tutasukuma maji yataingia kwenye laini kubwa, kisha kwenye laini kubwa itasambaza kwenye vile vituo vyote 10 kwa katika huo mtandao wa kilomita 11. Kwa hiyo wakati tenki inakuja kukamilika itakuta tayari wananchi wanapata huduma ya maji kufika tarehe 30 Juni.
Na sasa tunasema RUWASA maji bombani. Na maji bombani haya sio tena maji yale ya kufuata huko mita 100 300. Maji bombani basi yawe yanatoka ndani kwako. Akitoka tu pale, kama ndio ametoka kulala asubuhi, mama akitoka anatembea hatua tatu anafungua bomba, anapata maji. Kwa hiyo tuitafsiri hiyo kauli kwamba RUWASA maji bombani yawe kwenye mabomba na ndani ya nyumba za wananchi na sio kuyafuata sehemu ya mbali. Kwa hiyo mradi huu tarehe 1 mradi uanze kutoa huduma kwa wananchi. Vituo vyote viwe vinatoa maji. Muwe mmetesti, mmefunga mabomba, zile kazi zote ambazo zinahusisha huduma ya maji kuanza kupatikana, hakikisheni hizo zimefanyika, zimekamilika. Fanya kazi usiku na mchana, maji yafike kwa wananchi by tarehe 1. Na tarehe 1 hiyo tupate taarifa sasa kupitia mkuu wa wilaya kwamba maji yanatoka. Naamini hilo linawezekana na ni agizo kwamba lazima iwezekane. Si tumeelewana nani mhandisi pamoja na mkandarasi?
Ndio mheshimiwa.
Hilo agizo hakuna mtu mwenye uwezo wa kulibadilisha. Agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunataka tarehe 1 maji yawe yanatoka. Washa taa usiku hapa, fanya kazi usiku na mchana, ongeza watenda kazi, lakini hakikisheni kwamba mradi huu unakuwa na ubora wa 100%. Mmesema ni zege tupu, hakuna tofali, hakuna nini. Basi ubora ule unaostahili uonekane. Naamini mkandarasi una uzoefu wa kutosha kwenye kujenga miradi kama hiyo. Ni kweli au umepewa tu? Basi uzoefu huo utumie vizuri kuhakikisha huu mradi hauingii kasoro hata kidogo. Tuko pamoja? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana.
Kwa ujumla sisi kama Mpimbwe tunaipongeza serikali hasa kwa kuona umuhimu wa uwepo wa tenki hili kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya maji kwa wananchi wetu. Ujio wa hili tenki utawasaidia sasa watu kuwa na maji ya uhakika, lakini eneo hili tuna miundombinu ambayo tumeweka huduma za kijamii. Kwa mfano, tuna kituo hapa cha afya cha Kibaoni ambacho na chenyewe bila uwepo wa hili tenki ingelikuwa ni changamoto kukiendesha, lakini tuna chuo kile cha SUA pale daki ya Mizengo Pinda ambacho ni cha kilimo. Sasa pale tumekuwa na changamoto kubwa ambayo kila wakati kisima walichonacho hakikidhi mahitaji ya wanachuo wote. Kwa hiyo huduma ya maji inakuwa ni ngumu, na hivyo kuwapelekea wakati mwingine kukosa huduma za msingi ambazo zinatokana na maji. Kwa ujio wa tenki hili utakuwa pia ni msaada kwao, kwa sababu wataweza kujipatia maji kiurahisi, lakini kuendesha shughuli zao za kitaaluma pale bila kuwa na changamoto yoyote.